Niachie. Sikia, sikia, sikia. Mimi hapa najua kuongea. Mimi nimekuja kumtongoza mwanamke na mtongoza mpaka anakubali.
Kataondoka, niachie mimi
Subiria dakika moja.
wewe ndugu yangu.
Sasa sikia, dakika moja.
Sawa. Basi sawa, ongea wewe mwenyewe.
Dakika moja. We dada sikia. Achana na huyo, ana matatizo ya kusikia. Asikia vizuri hata hapa yenyewe ninachoongea tu unanisikia? Asikie. Bwana Zuchu sikia. Bwana mimi kila siku ninapokuona unapotoka kule sijui unaendaga wapi. Kila siku ninapokuona mimi nimetokea kukupenda. Yaani mtoto kwanza jinsi ulivyo umeumbika, malaika, kila kitu. Yaani nini sasa? Sio kwa huko basi usisikie ninapomtongoza. Ah, wewe sikiza maneno yangu au usije ukanige.
Basi baba, ongea bana, ongea. Wewe si ndio unajikuta ndio unajua kuongea, ongea.
Basi subiri basi. Mtoto umeumbika, mtoto ukienda mbele kama uendi mbele, ukirudi nyuma kama yaani mtoto umefanana na malaika complete na malaika. Mimi simalize maneno. Zuchu. Mimi bwana kusema ukweli wangu wa Mungu. Nimetokea kukupenda na kupenda Zuchu. Au unasemaje? Hautaki?
Asante dadangu, nilijua tu kwa swala gani wewe ulionayo wanawake wa kukubali. Mtaani kule kila mwanamke ukimtongoza anakukataa. Vitu kama hivi nishakwambia ndugu yangu, niachie mimi. Kwanza cheki tu mtoto mwenyewe akiniangalia, cheki tabasamu tu analotoa, muangalie tu. Kamuelewa kwanza mwamba hapa. Zuchu unanionaje kwanza ndugu yangu ukiniangalia juu mpaka chini? Kwanza nimekaa kihela hela, ki handsome, mwanaume handsome, eh? Kwanza ukiwa na mwanaume kama mimi, hata ukienda kunitambulisha kwenu, wanasema mtoto wetu. Wewe unajua una kitu ndugu yangu, una kitu mtoto wetu, umechagua mtu kweli. Zuchu. Unanionaje kwanza hapo? Eh? Na nafaa kuwa wako. Ng'ong'o nini sasa na wewe? Mwacha zako bana, acha mautani utani bana wa kijinga. Hapo mimi nakupenda tu kweli ndugu yangu. Tulia basi.
Umekataliwa baba.
Sasa unaona unashoboka sana. Utulie huko. Ah. Unaingilia maongezi ya watu hapo. Zuchu. Na kasoro gani ndugu yangu unaanza kuniambia ng'ong'ongo? Niangalie na kasoro gani afu niambie. Kama hiyo kasoro nayo nijirekebishe sasa hivi hapa hapa. Na kasoro gani?
Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela, lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Kumbe na wewe ni wale wale. Tu nikajua ni mwanamke. Kumbe ni mwanamke na ni tuondoke ndugu yangu mtweni.
Uchukue simu, namba ya simu.
Nichukue namba nini? Kijitu chenyewe kinalinga. Afu kijitu chenyewe hakina hata shape, hakieleweki, kimekonda afu kinakaa kinalinga.
Vinaishi vijijini vinanake hivi vinakuwa vishamba sana hivi.
Ndio maana hamuolewi.
Tumwangalie, sio nakaa panado.
Mnakaa wanakaa wanatoa majibu. Wanaume ndio sisi tunakutongoza, wanaanza kutoa majibu ambayo hayaeleweki.
Mwache bwana, mwache bwana, tuondoke bwana.
Kitu hizi kina miaka 35. Che mtu ondoke ndugu yangu.
Mpaka sasa hivi yenyewe bado hajaolewa.
Achana naye, achana naye, tuondoke.
Nyonyo. Na utatesewa mpaka ukome.
Na hatukutaki mwanamke mwenyewe unanuka.
Sio nakaa panado. Na utakuwa wewe.